Haya, tuko msimu wa likizo na tuko nyumbani. Sasa niko na vijana wawili wa kiume. But unajua vijana wa kiume ni wasumbufu kama mnavyoona hapo, ni wasumbufu sana. Tuko dukani. Kwa hiyo niepukane na usumbufu, ninawapa kazi. Wanatakiwa wachore nyumba. Tuna karatasi hizi hapa. Okay? Take yours. Okay, na tuna pencil. So wanatakiwa wachore nyumba alafu tutaona nani amechora the best. Lakini hii inasaidia wao wapate mchezo wa kuwa wamecheza, lakini pia wapate muda. Take it. Wapate muda wa kufanya michezo yao, lakini pia kunakuwa na utulivu. Okay, choreni. Yes. Mnachora nini?
Nyumba.
Aya, nani anajua atashinda, atachora nyumba nzuri?
Mimi hapa. Mimi.
Utashinda? Gadiel utashinda?
Wewe hapa. Nitashinda.
Haya. Haya jamani, tunataka hapo tutaangalia mshindi ni nani. Vijana wako wanachora. Haya, hizo ni nyumba. Nyumba ya kwanza ni ya Gadiel, nyumba ya pili ni ya Seti. Sasa tunachora flower. Okay, flower. Draw flower. Hali hapo, hali hapo. Okay, hii ni flower aliyochora Gadiel. Okay, draw a boy, draw a boy.
Mimi ndiye mshindi.
Jamani, ni katika tu harakati, ni katika harakati za ku nini muda. Haya, Gadiel kashamaliza kuchora boy. Seti ndo kwanza bado anachora flower. Okay, Seti chora flower. Ndio tayari? Okay, hii ndo flower ya Seti. Okay, draw a boy, draw a boy. Haya, Seti na wewe draw a boy. Draw a boy. Okay, Seti ameandika na majina. Okay, draw boy. Seti draw boy. Mchore kijana wa kiume. Ah, mwacha achore anavyojua. Kila mtu anachora kwake. Ah, Gadiel yuko anaiga maana yule kule yuko chekechea. Eh, huyu yuko darasa la kwanza. Sasa huyu kidogo anajua kuandika, yule kule kuandikaje? La pili. Yesu yuko la pili, yuko chekechea. Kwa anaiga. Okay, sasa tayari. Sasa tumuone boy wako. Haya, huyu ndo amechora boy huyu hapo. Okay, sawa. Haya. Jamani, mnaweza kutuambia mshindi ni nani? Je, leta karatasi yako. Leta karatasi yako. Okay, na wewe? Okay, haya. Naona eh? Amechora nyumba, flower na boy. Okay. Haya, huyu naye amechora nyumba, ua na boy. Huyu hii ni ya Seti. Hii ni ya Gadiel. Take it. Okay, sasa lengo kubwa la hiki ni kuelekeza wazazi kwamba kuna muda mwingi sana ambao tumekuwa tukiwapa katuni, lakini baada ya kuwapa katuni unaweza kuwapa mind game kama hizi, wachore au wafanye vitu fulani ambavyo vinaweza wao kuwasaidia wakaepukana na michezo mingine isiyokuwa inafaa, lakini wakafanya michezo kama hii hapa. Mimi niko hapa dukani, lakini wao wanaweza kuendelea kufanya michezo yao kama hivi kuliko kuwa wanacheza au wanarukaruka kwa barabarani wanafanya, lakini wanaweza kuwa wanacheza michezo kama hii. Na imani umejifunza, comment, like na share.